Kweli imefanya jambo la busara, jambo la hekima, jambo la ungwana, jambo la kusimama na kuambia hawa wanoko nataka kuwatumia walale mbele wao. Hongera sana kwa kikao kikubwa, mmejichangisha, mmeamua kufanya mkutano kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia. Hongereni sana. Mimi nataka kutizama utakuja utaratibu gani mneki, peka salamu huko na mimi nitasaidia. Hivi kwenye bunge tuna makundi maalum. Hivi Lusinde na Moto na nyinyi hamwezi kuwa madiwani kwenye makundi maalum? Hata ubunge na baadaye hata urais unaingia kwa siku za mbele. Kwa mimi nafikiri hili ni wazo moja, makundi kwenye halmashauri, makundi kwenye bunge lihusishe na wafanyabiashara wadogo wadogo. Hili ni jambo ambalo tutalichukua na kulifanyia kazi. Nimeitwa hapa kusalimia, lakini kwa heshima na taadhima. Kwa haya yote yaliyosemwa hapa mazuri ya Mama Samia na serikali yake na maboresho anayofanya kwenye nchi, kwenye uchumi, kwenye maji, miundombinu, afya, elimu, tutamwacha kweli? Namwombea kura Mama Samia ndiyo tarehe 29. Tulikuwa na Simba Day imekwisha, Yanga Day imekwisha, sasa Samia Day tarehe 29 Oktoba. Naomba sana na wale ambao hamkae maeneo haya, nchi nzima, mkoa mzima wetu huu, mumchague Mheshimiwa Rais Samia, mbunge wa CCM na diwani wa Chama cha Mapinduzi. Naomba sana. Bado changamoto zipo kama walivyosema wenzangu, lakini kuna changamoto zingine Mheshimiwa Mwenyekiti na mneki, bado tuna kero ya mgambo feki kwenye maeneo yetu, kunyanyasa wafanyabiashara wadogo wadogo, kunyanyasa mamalishe, kunyanyasa wa madafu. Mtu anauza dafu, kaja na tenga lake, hapa kuna madafu, hapa kuna tenga la kuchukua takataka za madafu. Shida iko wapi? Kwa mimi niwahakikishie, tunapambana nao na tutakula nao sahani moja. Niwashukuru sana. Najua kimoyomoyo mna hamu ya kwenda kula kashata na kahawa kikombe kimoja. Hatutakaa sana. Mimi naendelea kuomba muwe watulivu, muendelee kuamini kwa Mama Samia, moyo wake uko kwenu na nyie mioyo yetu tumpe yeye, ili twende naye pamoja, tuvuke naye.